Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chacha Isame, natokea tawi la Mwananyamala Nguvu ya Buku, tawi moja maarufu sana. Nawakaribisha sana mashabiki wa Yanga kama mpo popote mlipo. Uwanja bado unahitaji mashabiki, na sisi tunataka tuoneshe kwamba ushabiki uwanja unatakiwa utapike. Njooni, kiingilio ni rafiki, njooni, muda unaruhusu, mechi ni saa 1. Msiogope kuja mashabiki wa Yanga, njooni tujaze uwanja.
Mtazamaji wa Ayo TV, kula chuma hicho.
Hili begi limeandika uzinduzi wa jezi ka Kilimanjaro, kwa hiyo nahisi ni begi la Simba, isipokuwa sasa mwenyewe aliodondosha mpaka sasa hivi sijamjua.
Lakini ina maana gani ile begi?
Ina maana kwamba kunaonekana kuna jezi ambazo zimetumika zilikuwemo humu ambazo walitaka kwenda kuzizindua, baada ya kugundua zile jezi zishatumika wakazitelekeza ile begi.
Kwa begi limetoka Kilimanjaro hadi kwenye viwanja,
Sio Kilimanjaro, hili begi litakiwa liende Kilimanjaro, limeshindwa kwenda, limetelekezwa Jangwani.
kwa limeshindwa kwenda huko. Kwa hiyo unaamini ni kuna mzigo wa Simba huko ndani?
Nguo za Simba zimo humu ndani.
Kweli tuweza kufungua tukaona?
Tunafungua lakini baada ya mechi, kwa sababu hili begi inatangaza. Nimetembea uwanja mzima, natafuta mwenyewe, ikishindikana nalipeleka pale kituo cha polisi cha Msimbazi.
Lakini wanasema jezi zao wanaweza kuendea hata Ikulu za kwao wanaweza kwenda,
Jezi? Wakati tunaenda Ikulu alikuja na jezi. Wakati tunaenda Ikulu wakaalikwa makolo kuja kula ubobo na rais, walikuja na jezi.
lakini zao ni bora kuliko zetu.
Jibu swali, wakati tunaenda Ikulu na Mama Samia tunakula naye chakula. Kapteni wa kwanza kula chakula meza moja na Mama Samia. Wao wamealikwa kama mashahidi kuja kuona tukio, maana wao kama Tomaso mpaka waguse. Walikuwa na jezi.
Ngoja tuwaulize wenyewe. Jamani, mmesikia mlivyoenda Ikulu mlikuwa na jezi? Mnaulizwa, jamaa amebeba begi ambalo limedondoka kutoka Kilimanjaro. Ngoja tuendelee kuzungumza naye zaidi. Kwa hiyo leo mna uhakika
Yaani Yanga tumekuja kufanya mambo mengi. Kwanza tu mimi hapa kilichonileta sio mpira, maana mpira sisi Yanga tumeuzoea. Surprise.
ni nini ambacho
Surprise, yani leo tumekuja, leo inakuja kupasuka bahari kwenda Zanzibar. Inakuja kupasuka bahari kwenda Zanzibar, na ndio maana tumetangaza toka jana kwamba serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani wasambaze gari za ambulance kwenye vituo vyote vinavyoonyesha mpira kwenye mabanda ya video.
kwa maana watakaozimia mashabiki wa Yanga
Watakaozibia mashabiki wa Simba ni wengi, ili isipate shida kuwapeleka Muhimbili au hospitali. Maana hivi leo kuna mchezaji anatangazwa mmoja, nataka nikwambie, aliyevunja mkataba na Al Ahly Misri huko, namjua nani? Sitaki kumtaja. Anatangazwa hapa. Pili, anatangazwa mchezaji mmoja hatari ambaye alikuwa Tanzania hii na ishaikuwa mfungaji bora. Leo bahari ya Hindi inapasuka Zanzibar, naenda kula chakula cha jioni Zanzibar mimi.
kwa miguu hiyo.
Sio kwa miguu, hata kwa baskeli. Yaani leo ni balaa. Watu wategemea makubwa. Wanajua tushamaliza hapa, hatujamaliza hapa. Unaona huyu? Huyu na huyu hapo, namuona huyu.
Umetisha sana, umetisha sana.
Umetisha sana
Huyu ni balaa, lakini sasa balaa linakuja, subiri kwenye utambulisho.
bwana.
Alafu kingine hapa niwaambieni, hii bado imo.
Bado yupo?
Bado imo.
Mna uhakika naye yupo?
Hii.
Mwantumu, umesikia habari za kapu hilo, begi hilo pamoja na habari za Mayele?
Namsikia ametisha sana, naona ameona hakuona maana kununua jezi, ameamua kujitengenezea jezi yake mwenyewe. Umetisha sana, umependeza sana. Hebu geuka nyuma tukuone vizuri. Tisha sana.